Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali mabaki yote yatatupwa moto. Rafiki, utakuwa Haleluya. Ninawatakia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na kuwa na moyo wa shukurani kwa Mungu ambaye ametupa tena kusimama mbele yake na kuendelea kumtukuza na kumwabudu. Tunasema jina lake lihimidiwe milele. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mnajua tuko na programu nyingi leo, tutakimbia kidogo haraka. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 37 1 hadi 5. Ezekieli 37 1 hadi 5. Namsihi mzee Alexander asimame asome. Ezekieli 37 1 hadi 5. Ezekieli 37, tunaanza kwa ile vesi ya kwanza hadi vesi yake ya tano.
Tusome kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi 5. Tusome katika jina la Yesu.
Tusimame sisi wote, tusimame.
Kwa kuliheshimu neno la Mungu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katika ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipandisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Palikuwa na mifupa mingi. Kuwa imekauka kabisa.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Ndio.
Nami nikajibu, E Bwana Mungu, Mungu wangu, wewe wajua.
Eh, Bwana. Unajua.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, e mifupa mikavu,
Toa unabii juu ya mifupa hii. Enyi mifupa yenye kukauka,
lisikieni neno la Bwana.
sikilizeni neno la Yawe.
Bwana Mungu aliambia mifupa
Bwana Mungu anasema na mifupa hivi.
hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
Nitaweka pumzi ndani yenu na nyinyi mtaishi.
nanyi mtaishi.
Amen.
Amina.
Nitaweka pumzi yangu ndani yenu nanyi mtaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wandugu wapendwa, tunaposoma maandiko haya ambayo tuliyazungumzia kwa juma lote tangu siku ya 4 hadi siku ya 5, kuna mambo mengi ambayo tunagundua hapa. Tunapoangalia na kuchunguza maisha yetu ya kila wakati, kuna mambo ambayo yanaonekana katika maisha yetu kama vile yamekufa. Wafransa wanasema waseme il arrive dans la vie des moments où tout semble mort. Unaona vitu yote kama vile hakuna kenye kinaendelea tena, vyote vimekufa.
Projet haziendelei, maisha ya kiroho inakuwa makavu, yaani sèche, yaani inakauka. Hata mahusiano pia yanakuwa brisé, yaani haisimami, na tunaona sawa vile matumaini imepotea na kadhalika. Hii yote ndio wanaita bonde ya mifupa mikavu. Vile vyote vyenyewe unaona havitembee tena, vimesimama. Kila kitu unaona wapi, unagusa huku, unagusa kule, haiendelei. Sasa c'est ce qu'on appelle la vallée des ossements desséchés. Lakini sikia nikwambie, kuna habari njema asubuhi ya leo, na ni ile ndiyo nimeitwa kukupasha wewe ambao umefika hapa. Habari njema ni hii: là où l'homme voit la mort, Dieu voit une armée.
Amen.
Haleluya. Pale ambako Mungu mwanadamu anaona kifo, anaona mauti, Mungu yeye anaona nini? Anaona jeshi. Unakumbuka habari za Elisha na mtumishi wake Gehazi? Anasema aseme, "Bwana, tumeangamia." Mungu akamwambia, tafadhali, Elisha akamwambia Mungu, "Fumbua huyu mtu macho yake aone, aone." Na alipofumbua macho yake akaona kwamba jeshi kubwa linawazunguka. Haleluya! Pale ambako mwanadamu anaona kifo, Dieu voit une armée. Ninataka kwa muda huu katika hii shairi tumesoma pale, nizungumzie maneno machache tu na tuombe Mungu. Jambo la kwanza, ninataka kusema kwamba Mungu anaonyesha ukweli wote. Dieu ne cache jamais la vérité. Mungu hawezi kuficha nini? Ukweli. Mahali kwenye kuna kweli, Mungu anaionyesha wazi wazi, na Mungu anaionyesha kweli vile vile ilivyo. Ndio ile tunasoma kwa ile vesi yake ya pili. Vesi yake ya pili inasema hivi: basi akanitembeza kila pahali katika bonde lile, na kulikuwa mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa imekauka kabisa. Sijui kama unasikia ile neno banitie kumwisho, ilikuwa imekauka kabisa. Ile Kiswahili yenyewe ulisoma pale inasema aseme ilikuwa imekauka sana, si ni vile?
Mikavu sana.
Ilikuwa mikavu sana sana, mikavu. Ile ndio ilikuwa réalité Mungu alionyesha mtumishi wake. Mungu akuonyesha asubuhi ya leo kweli yote. Ils étaient très nombreux et complètement secs. Sawa vile nimetoka kusema, Mungu hawezi kuficha réalité yote. Mungu anaonyeshaka situation yote vile vile ilivyo. Na hapa nilisema ya kwamba aseme mifupa ilikuwa mingi, lakini ilikuwa dispersée, ilikuwa imetawanyika na ilikuwa sec. Maana yake ilikuwa haina nini? Haina tena nguvu au maisha tena, na tangu zamani, miaka ya kutosha, plusieurs années. Haleluya, haleluya. Ninataka nikwambie kwamba Mbele Mungu aagir, mbele Mungu atende kitu, mbele Mungu atransforme, mbele Mungu abadilishe, Mungu ageuze. Mungu anafanya kwamba kwanza akuonyeshe ton état. Haleluya. Akuonyeshe vile ulivyo. Huwezi kubadilika na haujajiona kwamba vile vile wewe ulivyo. Na ni ile Mungu alifanya hapa kusudi ya transforme ile taifa, alionyesha kwamba état ya ile na sio vile ilikuwa. Yaani hauwezi kubadilishwa, tu ne peux pas être restauré si tu refuses de reconnaître ta situation. Kuna wengine, watu wengi wanakatalaka kuitika situation yao. Uko mlevi, unajifanya sawa vile hauko mlevi, unafanya semblant. Uko mwizi, uko mlozi, si tu wachawi. Pole, najua hamuna mchawi, na kama iko atubu leo. Haleluya. Anajifanyisha. Ile ndio tunaita hypocrisie. Wengi wanaishi hypocrisie leo. Anafanya saa vile hakuna kitu. Naona anajipanguza, anajipanguza na macho. Ni ile. Donc Mungu hawezi kurestore maisha yako kama unakataa kujua situation yako wewe mwenyewe. Kila mtu anajijua humu. Haleluya. Nawe unajijua, na mimi ninajijua. Unajua udhaifu wako, unajua pia na nguvu zako. Ile ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaona pale Mungu anatoa ulizo la imani. Il pose une question de foi. Kwa ile verse yake ya tatu inasema, Yawe akamuuliza hivi, wewe mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi tena? Fils de l'homme, ces os pourront-ils revivre? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa ile ulizo, lakini amejua jibu zamani. Mungu anajua jibu. Ulizo yenyewe uko nayo hapa pale kwenye huko, Mungu anajua jibu yake. Dieu connaît déjà la réponse. Mais kitu gani anataka kufanya hapa? Anatafuta ateste imani ya mtumishi wake. Haleluya. Veut tester la foi de son serviteur. Ezekieli anajibu anasema, Seigneur éternel, toi tu sais, wewe wajua. Kwa mambo yako yote leo, ambie Mungu, Mungu ninajua unajua. Wewe wajua. Tu le sais, Seigneur. Wakati mambo yote imekufa, quand tout est mort, ta réponse doit être Seigneur, toi tu sais. Haleluya. Wakati vitu yote papa unaona hakuna namna, jibu yako ni kusema tu Mungu, wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua kama anatoka kwa hii kitanda leo. Haleluya. Wewe ndio unajua kama anakula leo. Wewe ndio unajua kwamba nitarudia safari leo. Wewe ndio unajua kwamba nitalala na nitaamuka. Haleluya. Seigneur, toi tu sais. Jambo la tatu tunailipata pale kwa verse yake ya 4. Verse ya 4 inasema, naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uambie hivi, enyi mifupa yenye kukauka, msikilize neno la Yawe. La parole de Dieu. La parole de Dieu donne la vie. Kama parole ya Mungu haiko, hakuna maisha, hakuna uhai, hakuna uzima. Pahali ambapo kuna neno la Mungu kuna uzima.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. La parole de Dieu donne la vie. Prophétise sur ces os, tabiri juu ya mifupa hii. Kiangalia hapa, Mungu alikuwa na uwezo wa kusema yeye peke kwa ile mifupa, angeambia yeye peke ile mifupa, lakini aliona kwamba afanye nini? Apitie mtu. Mungu atakupitia leo kuleta solution kwa rafiki yako, kwa jirani yako, kwa ndugu yako. Haleluya. Il ne parle pas directement aux hommes, il demande au prophète de parler. Sababu gani? Pourquoi? Parce que la vie est dans la parole de Dieu. Haleluya. Wakati wote tunatamka neno la Mungu, tunatangaza uzima, tunatangaza uhai. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Yohana ile sura yake ya 6, labda tuisome. Yohana sura yake ya 6 ule mstari wake wa 63. Jean 6 33. Non, 63. Unalipata? 6 63.
Tusome katika jina la Yesu. Injili ya Yohana sura 6 mstari wake wa 63. Labda uniruhusu nianze kwa makumi ndiyo tatu na sita na tatu inasema, Roho ndiye itiayo uzima.
Ndio. Roho ndiye itiayo uzima.
Mwili haufai kitu. Maneno hayo aliyomwambia ni roho.
Ndio.
Tena ni uzima. Amina.
Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Ndio Kiswahili, ndio français hii. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Même si tu es mort autour de toi, yote imekufa pembeni yako, kando kando yako, mwenvironnement yako inakufa. Parle la parole de Dieu sur ta situation. Sema neno la Mungu juu ya hali yako, juu ya maisha yako, juu ya vyote vyenye vinakusumbua, juu ya vile vyote vinaangamiza maisha yako. Sema tu neno la Mungu. Haleluya. Na mambo yote itafanya nini? Itakuwa shwari kwa amani. La parole de Dieu. Ukiendelea kusoma pale chini, ukisoma tangu mstari wake wa 9 hadi mstari wake wa 10, Biblia inaonyesha pale kwamba wakati mtumishi wa Mungu anatoa unabii, Biblia inasema ya kwamba aseme mifupa ikaanza kusogeana, ikasogeleana mfupa kwa mfupa. Na mjuma nilisema kwamba Mungu wetu hakwake Mungu wa adhabu, Mungu wetu hakwake Mungu wa kupapasa, hapana. Iko Mungu wa nini? Wa precision. Haleluya. Ni Mungu wa precision. Mfupa haukukui ukajiweka kwenye nafasi ya kichwa. Mfupa uliingia kwa nafasi yake, mkono ukaingia kwa nafasi yake. Haleluya. Ukisoma vile pale, sijui mimi sikuiona, na wale wataalamu wa Biblia sijui kama waliwazaka juu ya ile wa macho. Macho iliingia kana yaye. Afiji macho nayo iliingia tu. Haleluya. Sababu macho ni nini? Iko saa ni nyama tu. Unaona sasa wanadubandula pale wanatosha. Inakuwa sasa ni nyama tu, nyama. Nyama. Kwa hiyo napenda ni kule lule lulicho lwa ng'ombe, kama wanakuwa wanaua ng'ombe, lunakuwa kama utamu. Lulicho lwa nyama, lwa ng'ombe, lwa mbuzi. Na wengine wanasema sasa lwa samaki ndio linakuwa na utamu sana. Lulicho. Nalo Mungu akaweka. Haleluya. Mungu awape macho. Macho ya utamu, macho yenye kuona. Ione mabaya mazuri, isione mabaya. Haleluya. Biblia inasema pale ya kwamba Ile wanaita skeleti ikaenea, lakini bado nyama haikuweko. Lakini sasa Mungu akasema utabiri tena, katabiri, nyama ikaanza kuingia, ikafunika zile mifupa yote. Mungu afunike nyumba zenu, Mungu afunike maisha yenu. Haleluya, aifunika. Kisha sasa kisoma pale kwa 9 hadi 10, tunaona sasa Roho anakuya kurestore complètement, anakuya kurestore, kurudisha hali kamilifu ya wale watu, ya mtu. Ndio anasema esprit vient des quatre vents et souffle sur ces morts. Hakusema tena sur ces os, lakini sur ces morts, kwa hao wenyewe wamekufa. Na ndio pale tunaona mifupa inakutanana, nyama inaingia, lakini kuna kosa souffle. Puis l'Éternel dit viens et il vit, il vint, kakuya. Alafu inataka kutuonyesha kwamba ile kiwiliwili tu haitoshi. Ninataka pia niwaambie kwamba maaktivite religieuse, maibada tu haitoshi, haitoshi, mamikutano haitoshi, haitoshi, maombi tu haitoshi, haitoshi. Il faut le souffle de l'esprit. Haleluya. Kusudi uhai uingie, inabidi kuonekane pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ipenye ingie, na ilipoingia wakawa watu wazima, matumaini ikarudia, wakafurahi, wakamtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tano, kwa yule mstari wake wa 10, mstari wa 10 inasema hivi: basi mimi nikatoa unabii kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikaingia ndani yao, nayo ikapata tena uzima, ikasimama vema au wima, kundi kubwa ajabu. Mungu anaweza kubadilisha bonde kuwa jeshi, kama vile nilitoka kusema. Alafu inataka kuonyesha kwamba hapa kwamba vyote ambavyo vilikuwa vimekufa vikageuka kuwa hai, vyote ambavyo vilikuwa dispersed, yaani vimetawanyika, vikageuka kuwa organism. Haleluya! Kaonekana order mstari, vyote vyenyewe vilionekana kwamba havifai, viko inutile, vikaonekana vinakuwa na nguvu. Mungu awatie nguvu leo. Wanaweza kuwaza kwamba hapa si kitu, tuko madhaifu. Mungu atatutia nguvu tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dieu ne restaure pas seulement, mais il transforme en force. Mungu akibadilisha maisha yako anakupa na nguvu. Mungu awape nguvu wote ambao wamelegea, wote ambao wamekata tumaini, Mungu awatie nguvu mpya na tuendelee katika imani. Alafu ulizo iko hii, kefe, ufanye nini katika bonde lako la mifupa yenye kukauka, maisha yenye kukauka, matumaini imeisha, utafanya namna gani? Qu'est-ce que tu dois faire? Kitu cha kwanza ninakusihi au ninakushauri au ninatushauri, tuna mie niko muli. Eh? Wafaransa wanasema je vous conseille, mais nous je nous conseille. Eh? Ya kwanza tutafanya ni hii: reconnaître ta situation, jua hali yako, usinie réalité. Ndio ya kwanza hii. Ukijua tu hali yako utaishtaki kwa Mungu na Mungu atafanya mambo makubwa. Jambo la pili, chunga imani yako. Hata kama mambo yote yanaonekana kwamba imeisha, Hakuna tena namna ya kuendelea. Chunga imani. Mjuma walituambia kwamba imani ni kukubali, imani ni kuitika, imani ni kuitika na kufanya. Mungu akikwambia fanya hivi, uitiki na ufanye, ile ndio imani. Mungu akisema nitakuponya, itika na ujue kwamba umepona. Haleluya. Jambo la tatu ambalo utafanya ukiingia katika situation kama na hii ya kukatisha tamaa, sema, parle la parole de Dieu, sema neno la Mungu. Kwa njia nyingine, declare. Declare njo kutamka, kukiri. Kiri neno la Mungu. Kiri neno la Mungu kwa magonjwa yanayokusumbua. Kiri neno la Mungu kwa njaa inayokutesa. Kiri neno la Mungu kwa ukosefu, kwa ule uzembe, ule udhaifu wa kiroho na wa kimwili. Kiri tu neno la Mungu. Mungu ataleta nguvu. Haleluya. Kama biashara yako haiendelei, kiri tu neno la Mungu kwa ile biashara. Uambie aseme, enyi biashara, sikieni neno la Mungu. Haleluya. Jambo la nne, cherche le Saint-Esprit. Tafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatoa uzima wa kweli. Chakula haiwezi kutupatia uzima wa kweli. Hapana. Mavazi haiwezi, faranga hapana, elimu hapana, cheo hapana. Kitu kinatupa uzima wa milele ni ile pumzi ya Mungu ambayo anaweka ndani yetu. Mungu alipomuumba mwanadamu akafanya nini kusudi awe hai? Akapulizia nini? Pumzi ya uhai ndani yake. Wewe unayekuwa na pumzi ya Mungu ndani yako una uzima wa milele. Haleluya. Una uzima ndani yako. Roho Mtakatifu. Tunaweza kuendelea lakini niachie pale. Sikia. Mifupa ambayo imekauka haiko ndio mwisho. Ile hali unayoipitia haiko ndio mwisho. Ce n'est pas la fin. Haiko kwa sababu imekauka, haiko kwa sababu imekufa, haiko kwa sababu ni ya zamani. Que Dieu ne peut plus agir. Mungu atatenda tu. Haleluya. Hata miaka ipite. Hata miaka ipite. Kumbuka ule mwana, ule mgonjwa wa miaka 38, wazazi yake, wa ndugu yake walifikiri basi imeishia hapo, lakini kumbe siku ya Mungu iko tu. Haleluya. Geukia mwenye pembeni yako mwambie siku ya Mungu iko tu. Mungu atafanya kitu kwa wakati wake. Haleluya. Haleluya. Namaliza mahubiri haya nikisema hivi: là où il y a la mort, que la vie revienne. Pale ambako kumeonekana mauti kwa maisha yako, uzima urudie. Pale ambako mambo yako haiendelee tena, acha Mungu afungue milango. Mungu akufungulie njia. Mungu akuimarishe, Mungu akuinue, Mungu akutie juu, Mungu akupe heshima, Mungu akujaze nguvu kila siku, sababu unamtegemea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo je prophétise sur ta vie. Ninatabiri juu ya maisha yako. Ninatabiri juu ya maisha ya kanisa hili. Ninatabiri juu ya maisha ya hili taifa la Mungu liko humu. Hawa watoto wetu natabiri neno la Mungu juu yao. Litengeneze njia mpya, lifungue milango na madirisha kwa ajili ya maisha yao. Ninatabiri neno juu ya wamama wa Gilgali. Neno la Mungu juu yenu. Haleluya. Niwape heshima, niwainue pande zote. Niliona bana nipatia invitation hapa, mko ba mama watatu, ni watatu wale. Ba mama watatu. Wawili aseme ni ba pasteur. Usiaisoma mzuri lakini aseme wawili ni ba pasteur. Mungu ainue ba mama ba pasteur humu. Mungu awafanye ba mama pasteur. Juzi tulikuwa na discussion na wenzetu babati, tunasema ayetu tuko tunaacha ba mama hatuwaombee pasteur.
Siku ingine nilimwambia kama ndawaombea upasteri, mkaanza kusema aseme ah, hapana pasteri, hapana pasteri, hapana. Eh? Aseme haiko ya mama. Ndio vile mama. Mama mwenyewe anataka kuwa pasteri. Haleluya, nyosha mkono. Tutamuombea saa hii. Hatuwe mkonsakre tu anaweza kututenga. Lakini usiende nisitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akiita mtu na anamuita. Kazi yetu hii kazi tunayoifanya iko kazi ya nini? Haiko kazi, iko kazi ya wanaita ya ukuhani, si vile? Ni kazi ya ukuhani. Na hili lilikuwa zamani muagano la kale. Lakini Mungu awasaidie, Mungu awatie nguvu, Mungu awaangazie nyinyi nyote mliosikia neno hili, Mungu awaangazie nuru yake. Mungu awatie nguvu kila leo. Matumaini yetu iinuke tena, hata kama tuko masiti waso zenyewe tunajua nyinyi peke, sitaki kuzisema leo, lakini tunazijua. Mungu atazibadilisha tu, sababu iko Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namaliza nikisoma katika Zaburi, Zaburi ya 23. Zaburi ya 23 tunaijua. Tusome hivi tumalize, tuombe Mungu. Psalm 23.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
Katika majani mabichi hunilaza,
kando ya maji ya utulivu huniongoza,
kando ya maji ya utulivu ananiongoza,
hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
ananiuisha nafsi yangu na kuniongoza Katika njia za haki ni kwa ajili ya jina lake.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
sitaogopa mabaya,
sitaogopa vyote vyenye vitanipata.
kwa maana wewe uko pamoja nami.
Mungu awe pamoja nanyi.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo lake na fimbo yake iwafariji wote walio humu.
Waandaa meza mbele yangu
Mungu awape chakula kila siku,
machoni pa watesi wangu.
na one hiyo wale watesi yetu waone kama tuna chakula.
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
Mungu awatengeneze bien.
na kikombe changu kinafurika.
Mungu awapatie kinywaji cha mzuri.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu,
Wema na fadhili za Mungu zitufuate sisi sote siku za maisha yetu yote,
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Na tutakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mungu awabariki. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Tuulize mtumishi wa Mungu Papa Chuma aombe Mungu, ombee kanisa lote kwa jumla. Mungu atupe matumaini, aturudishie matumaini ya kuishi, atuvike nguvu na tukae nyumbani mwake siku zote. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana sababu uko mwema. Mungu unayeandaa chakula kwa wakati wako. Uliona kwamba siku ya leo hii ndiyo inatufaa. Nyakati ngumu, mazingira imeharibika, tumeishi katika ulimwengu ambao umejaa vita vya kila aina na matumaini ya wengi imeanza kurudi nyuma. Wengi wameshindwa, wamekata tamaa ya kuishi, wamekata tamaa ya kuendelea katika kazi mbalimbali wanazozifanya. Hata katika ulimwengu wa roho pia kuna wale wanakata matumaini ya kuendelea. Lakini asante Mungu, sababu wewe ndio unaletaka uzima katika vitu ambavyo vimekwisha kulegea, vitu ambavyo vimekwisha kuchoka, vitu ambavyo vimekwisha kukata tamaa. Inua tena upya kanisa lako la Gilgali Kwa jina la Yesu wa Nazareti tunatangaza ushindi, tunatangaza kuinuliwa, tunatangaza nguvu mpya tena zimiminike mahali hapa. Huyu mama apokee nguvu mpya, matumaini yake tena ipandishwe. Huyu baba ambaye tayari alikwisha kuregea na kukata matumaini ya kuendelea, mwinue mara tena, e Bwana. Hata huyu kijana ambaye alikuwa katika hali ya wasiwasi sasa na kusema ya kwamba je, kesho? Lakini Mungu, mifupa mikavu ipatie tena uzima. Haleluya! Tunaamini utaifanya, tunaamini utaifanya. Tunafungua roho zote kwa jina la Yesu kwamba zikutazame wewe na mafuta ya mbingu imiminike ndani, ili kwamba matumaini mapya tena isimame na kuendelea katika safari, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, ambaye shukuru, amen.